Uongozi wa kijiji cha Kageye umeiomba serikali kuliendeleza eneo la kihistoria la Kageye ambalo lilikuwa kitovu cha biashara ya utumwa katika mikoa ya kanda ya Ziwa enzi za ukoloni ili kufungua fursa za kiuchumi na kijamii katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara, mwenyekiti wa kijiji hicho Joseph Mchafu amesema kuwa kuendelezwa kwa eneo hilo kutawezesha uendelevu wa utajiri mkubwa wa kihistoria ulioko eneo hilo kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho pamoja na taifa kwa ujumla. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza.
Eneo la kihistoria la Kageye lililoko kata ya Rutale wilayani Magu mkoani Mwanza likiwa halijaendelezwa kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho tangu lilipofunguliwa mwaka 1981 na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kutoendelezwa kwa eneo hilo ambalo lilikuwa kitovu cha biashara ya utumwa katika mikoa ya kanda ya Ziwa wakati wa ukoloni kunatishia uendelevu wa utajiri mkubwa wa kihistoria ulioko kwenye eneo hilo.
Hii jiwe la msingi ninakwambia ndio safari ya Stanley. Ndio maana imeandikwa hapa ni mwaka 1875. Kwa hiyo kama nilivyokueleza kwamba ni watu saba hawa hapa na majina yao walikufa. Na hawa watu saba ndio walikuwa wanamsaidia Stanley kubeba mizigo. Makaburi yao ni haya hapa. Ndio maana nilikwambia kwamba makaburi asili ambayo yana mili ya watu, ilikuwa mvua ya uhuru haijaja, walikuwa wamezikiwa kule ziwani. Mvua ilipokuja yakamezwa na nini? Na maji. Kwa hiyo sasa kwenye historia tukawa tumebumba haya makaburi haya saba, yako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo na majina yao, kuna wengine wawili hayakupatikana majina yao, yako wazi.
Umuhimu wa kuendelezwa kwa eneo la kihistoria la Kageye kumedhihirika wakati wa zoezi la usafi wa mazingira pamoja na upandaji wa miti katika eneo hilo lililotekelezwa na wafanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Magu, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara. Rutengano Mwalwiba ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo.
Na tunafikiria ni jinsi gani tuweze kufanya uwekezaji hapa utakaonufaisha wanakijiji, halmashauri, lakini na taifa, kwa sababu historia iliyopo hapa ni historia kubwa sana ambayo haipatikani sehemu nyingine. Kina Tiptip tulikuwa tunawasoma kwenye vitabu, kina Stanley tulikuwa tunawasoma kwenye vitabu, lakini Watanzania wajue kwamba kuna sehemu wanaweza wakaja wakaona mahema waliokuwa wanayatumia, wakaona makaburi ya watu, kwamba biashara ya utumwa ilikuwepo na ilifanyika hivi ikakoma. Kwa hiyo ni eneo zuri sana kwa maana ya kielelezo cha utamaduni wa Mtanzania, ni eneo ambalo tunatakiwa tujivunie.
Kisha Mwalwiba akawageukia wanajumuiya ya Kageye.
Niwaombe tu wenyeji, tukifanya zoezi hili liwe na mantiki kubwa, tusichukue kama ni zoezi tu labda la kuonyesha la kufanya. Hapana, ninaomba miti hii baadaye wale watu wanaokuwepo kama mhusika, lakini wanakijiji, ni miti yetu, tuitunze, tuilinde, ile ya kwenye mipaka ni muhimu sana.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Kageye Joseph Mchafu amesema kuwa kuendelezwa kwa eneo hilo kutafungua fursa za kiuchumi na kijamii.
Endapo kama yataendelezwa yatatupa hadhi ya hali ya juu sana. Haya makumbusho tuseme kwamba yalikuwa yametelekezwa, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa wameanza kuyakumbuka, naona yataleta hamasa ya hali ya juu.
Historia ya Kageye ilianza tangu mwaka 1666 wakati wa mtemi wa Kisukuma aliyejulikana kwa jina la Ng'wanangwa Ngukagubana na kuzinduliwa rasmi na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Machi mosi mwaka 1981. Amicus Butunga,